Mtazamaji wa Haleluya TV na mwanafamilia wa Omega Ministries Church of All Nations, karibu kwenye makala hii iliyoandikwa na baba yetu wa kiroho, mtu wa Mungu Nabii ssrolinga, ambayo itasomwa nami Cecilia Raphael Bunto. Treni ya mwendokasi, ndoto ya muda mrefu iliyoanza utekelezaji wake tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2017, hatimaye leo imetimia. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2017, wakati ambapo macho ya Watanzania
Yalishuhudia kwa mara ya kwanza uwekaji wa jiwe la msingi
la ujenzi wa reli ya kisasa katika awamu ya kwanza ambayo ni kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Rais wa Tanzania kwa wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli akizindua tukio hili la kihistoria kwa nchi yetu. Kuna kauli moja isiyofutika kichwani kila ninapotazama reli hii ya kisasa. Hata wakati huu ninaposhika kalamu kuandika makala haya, kauli hiyo imeingia kwa upya kwenye ufahamu wangu. Ni kauli iliyozungumzwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli
wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi.
kwenye awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hii. Na hapa namnukuu, watu watakuwa wanaweza kuishi mji mmoja na kufanya kazi mji mwingine. Huu ni unabii ambao leo hii binafsi mimi Prophet ssrolinga ninaushuhudia kwa macho yangu, kiasi cha kuamua kuchukua kalamu yangu na kuandika kwa ajili ya kuzungumzia historia hii isiyofutika katika taifa langu, nikiwa shahidi niliona kwa macho yangu dhahiri kabisa kutimia kwa unabii huu. Ninachofahamu ni kwamba mimi pamoja na nanyi Watanzania wenzangu tumeona kwa macho yetu kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hii ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ambayo tayari imekwisha fanyiwa majaribio na kuthibitishwa ubora na uimara wa kazi iliyofanyika. Kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hii ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 kumetoa fursa kwa sisi wa Tanzania na dunia kushuhudia hatua nyingine ya uandikwaji wa historia isiyofutika kwa awamu ya pili ya ujenzi wa reli hii kwa kipande cha kutoka Morogoro hadi Dodoma. Ni ukweli usiofichika kuwa reli hii ina faida nyingi si tu kwa Watanzania bali hata nchi jirani kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki kama vile Burundi, Kongo, Rwanda na Uganda. Hiki ni kichocheo kikubwa cha kasi ya maendeleo kwa taifa letu mama la Tanzania. Mtanzania mwenzangu, hebu tutafakari pamoja faida hizi chache kati ya nyingi za reli hii ya kisasa. Mosi, taarifa za wataalam zinatueleza treni hizi za kisasa zenye uwezo wa kusafiri kwa spidi ya kilomita 120 hadi 160 kwa saa zina uwezo wa kubeba tani 10,000 za mizigo kwa wakati mmoja, ambayo ni sawa na maroli 500 yanayosafirisha mizigo kwa njia ya barabara. Pili, kwa kutumia reli ya kisasa mtu atasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa saa 3 pekee ikilinganishwa na saa 6 hadi 7 zinazotumika hivi sasa kwa njia ya gari. Na kwa wale ndugu zangu wa kanda ya Ziwa, kwa kutumia treni hizi za kisasa mtu atasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kwa saa 9 pekee ukilinganisha na saa 36 zilizokuwa zikitumika na treni ya awali. Tatu, kibiashara ndo kabisa nashindwa hata niseme maneno gani yanayotosha kumshukuru Mungu na wewe Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha ujenzi wa reli hii ya kisasa hapa nchini. Ninachowaza ni namna ambavyo reli hii itaongeza mapato katika bandari yetu ya Dar es Salaam, kuimarisha biashara baina ya Tanzania na nchi jirani za ukanda wa Afrika Mashariki, na hivyo uchumi wa nchi kukua kwa kasi ndani ya muda mfupi. Natafakari neema hii ya ajabu waliopata wafanyabiashara wa ndani ya nchi yetu na wale wa nchi jirani, ambao kwa ujenzi wa reli hii ya kisasa wamepata fursa adhimu ya kusafirisha tani hadi milioni 17 za mizigo kwa mwaka, tofauti na tani milioni 5 za sasa. Baada ya kutazama haya yote, Wacha sasa nikurejeshe kwenye experience yangu ya safari kwa kutumia treni hii ya mwendo kasi kwenye reli ya kisasa ndani ya nchi yangu. Ni majira ya mchana wa saa 7 siku ya Jumapili ya tarehe 21 ya mwezi wa 4, ambapo sisi viongozi wa dini hapa nchini tulipewa fursa adhimu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwa abiria wa kwanza kuzindua safari ya kwanza ya treni ya mwendokasi kutoka jijini Dar es Salaam hadi makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Uzinduzi huu unaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano yanayofikia kilele chake Aprili 26 mwaka 2024. Kwa namna ya kipekee, maadhimisho ya Muungano wa mwaka huu yametupa fursa ya pamoja viongozi wa dini zote nchini kuzindua safari ya kwanza ya kihistoria ya treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, sambamba na kuliombea taifa katika ardhi ya makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Kama tulivyopewa wito huu, tuliitika kwa idadi kubwa kuonyesha kuthamini heshima hii kubwa tuliopewa na wewe kiongozi wetu mkuu wa nchi, ili kuwa sehemu ya historia isiyofutika kwa vizazi na vizazi. Safari yetu ilianza hapa katika station ya Dar es Salaam maarufu kama jengo la Tanzanite, ambapo kabla ya safari hii tulipata wasaa wa kusikia salamu za Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Mara baada ya hotuba fupi kutoka kwa Waziri Mkuu, akatuongoza moja kwa moja kuelekea kwenye uzinduzi rasmi tukio hili la kihistoria ambalo kila aliyeshiriki alikuwa ni mwenye uso wa tabasamu na kuashiria furaha ya ushiriki wake kwenye tukio hili. Abiria wote tuliingia ndani ya treni hii ya kisasa na kila mmoja kujipatia siti yake, ikiwemo na mimi. Majira ya saa 9:30 alasiri, safari yetu ya kihistoria ikaanza kuelekea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Wakati safari ikiendelea, njiani nilifurahishwa na ubora wa chombo hiki, miundombinu yake, huduma zilizotolewa pamoja na ikiwemo utulivu wa safarini. Waingereza wanasema comfortability of the highest level. Mazuri haya yote tuliyashuhudia, tukajikuta tumeipatia treni hii ya kisasa jina jipya la ndege ya ardhini. Hii ni kweli ni ndege ya ardhini. Wakati tukiendelea na mazungumzo na abiria wenzangu ambao ni viongozi wa dini ndani ya treni hii, ghafla nashtushwa na sauti inayotoka kwenye kipaza sauti ikisema, "Ndugu abiria, tayari tumewasili jijini Dodoma." Nikiwa bado nashangazwa na taarifa hiyo, natazama nje ambapo macho yangu yanakutana na kundi kubwa la watu waliojipanga nje ya treni kutupokea, wakiongozwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira, Dr. Suleiman Jafo, sambamba na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule. Kuitazama saa yangu nagundua tumetumia muda wa saa 3 na dakika kadhaa kutoka Dar es Salaam hadi jijini Dodoma. Nikabaki nikishangaa, na hapo nikakumbuka tena ile kauli ambayo kwa sasa nimeshuhudia kwa macho yangu kuwa mtu anaweza kuishi Dar es Salaam na kufanya kazi mkoa mwingine. Hakika ni kweli imewezekana Tanzania chini ya uongozi wako shupavu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo dhima ya safari yetu ilivyokuwa, ni sisi viongozi wa dini kuubariki mradi huu mkubwa wa reli ya mwendokasi na kuliombea taifa kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano. Wasaa huu ulifika siku ya Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 katika uwanja wa Jamhuri uliopo jijini Dodoma. Kwa ujumla wao, wananchi, viongozi na wadau mbalimbali walijitokeza kwa wingi kuashiria namna walivyotambua thamani ya hafla hii. Burudani za kihistoria zilifanyika na waimbaji wa dini zote kwa lengo la kuhimiza uwepo wa Mungu kwenye viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma.
Hatimaye muda wa kukamilisha tukio hili lililoanzia jijini Dar es Salaam ukawadia. Maombi ya kuliombea taifa na viongozi wa dini tukapata wasaa mzuri wa kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, bunge, mahakama na wananchi kwa ujumla. Wasaa wangu wa kuliombea taifa langu nao ukafika. Nikasikia sauti ya mshereheshaji ikiita jina langu.
Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa ruksa yako nimkaribishe Nabii Samuel Rolinga wa makanisa ya Omega Church of All Nations. Karibu tafadhali. Na wakati huo Flora Mbasha, Christina Shusho mjiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome fungu moja la Biblia alafu tuombe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 6 unasema, ikawa wanadamu, sura ya 11 kumradhi, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya. Naamini Tanzania hatuzuiliwi tena maendeleo chini ya uongozi wetu wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hili tumethibitisha viongozi wa dini kupitia treni yetu ya mwendo kasi ambayo tumeipanda jana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma kwa usalama na kwa muda mfupi. Kwa hiyo niipongeza serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais Daktari Philip Mpango. Mungu awabariki sana, na viongozi wa dini tuko pamoja nanyi, ndio maana tuko mahali hapa. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, uliyeziumba mbingu na kuihuruku nchi, uliyetangaza mwisho tangu mwanzo. Wewe ni Baba na ni mtakatifu, Mungu uketie mahala pa juu, uliyelivusha taifa la Israeli lilipokuwa katika nchi ya Misri, taifa ya Misri, lakini ukalilinda kwa mkono wako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wa Rais Daktari Philip Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, na wote mawaziri na spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson na Jaji Mkuu. Mungu, tunakusihi na tunakushukuru kwa ajili ya uongozi thabiti kupitia waasisi wetu wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage na Abedi Amani Karume. Bwana Yesu, wale ambao uliwapa neema ya kuona ndoto na kuwafanya kutufikisha mahali hapa. Bwana Yesu, umekuwa mwema kwetu na familia zetu na taifa letu. Mungu, ninakusihi muungano huu, maana umesema mambo haya tunayoyaona leo ni ndoto zilizootwa na wafalme wetu, na leo umetufanya kuwa sehemu ya kuona ndoto hizi zikitimia katika taifa letu hili la Tanzania. Mungu, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya watoto wa Tanzania, wanawake, wanaume, wazee, vijana na mabinti. Mungu, ninasihi neema yako na mkono wako na rehema zako ambazo Mungu bila wewe hatuwezi kabisa. Mungu, nakusihi waongezee hekima na maarifa viongozi wetu, afya njema na kuwapa ustahimilivu katika yote wanayopitia kutuongoza taifa kubwa kama hili la Tanzania lenye watu zaidi ya milioni 60. Bwana Yesu, si jambo rahisi ikiwa mtumishi wako Musa aliongoza watu jangwani na akawafikisha katika nchi ya Kanaani. Nasi Mungu tunaamini viongozi hawa uliotupa watatuongoza vyema kutufikisha katika ndoto ambayo Mungu tunaiona katika taifa hili la Tanzania.
Baba, tunajua kabisa kuna maadui wengi ambao wanakusudia kuvunja muungano huu, ambao Mungu wengine ni ndani na nje ya nchi. Lakini Baba, tumeona miungano mingi ya mataifa mbalimbali ambayo haikudumu, lakini sisi umetupa neema na nguvu yako e Bwana kuweza kukaa katika muungano kwa miaka 60 hii. Baba, tunaombea sherehe za muungano za tarehe 26 mwezi wa 4 ambao tutakuwa tukisherekea. Mungu, tupe hali ya utulivu, amani, mshikamano, ushirikiano, ustawi katika nyanja mbalimbali za elimu, biashara, uchumi na kisiasa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Hakika historia imeandikwa kwa namna ya kipekee kabisa. Na hii ndiyo Tanzania mpya ambayo mimi binafsi na viongozi wenzangu wa dini tumekuwa tukiiombea, na ninaona ukiitekeleza kwa vitendo kwenye serikali yako. Tunatarajia kuona mengi chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ambaye kila siku amekuwa akionyesha kwa vitendo dhamira yake ya kuinua kasi ya maendeleo ya taifa letu. Ni jukumu letu sisi wananchi, bila kujali tofauti zetu, kuunga mkono jitihada hizi ili kwa pamoja tushuhudie maendeleo makubwa zaidi ya haya kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo. Baada ya kurejea salama hapa jijini Dar es Salaam kutoka Dodoma kwa muda mfupi wa saa chache kama tulizotumia awali, nikaona siwezi kukaa kimya juu ya mazuri haya niliyoshuhudia kwenye nchi yangu. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nashusha kalamu yangu chini, huku nikikuombea dua na sala njema kutoka kwa Mungu wa mbingu akufanikishe katika uongozi wako. Sisi kwetu wanafamilia ya Omega huwa tuna salamu yetu ambayo tunasalimiana. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba nguvu ya siku hizi za mwisho ni Yesu Kristo mwenyewe. Hakika ninamuona Yesu Kristo mwenyewe akilifanikisha taifa letu la Tanzania na Watanzania na kila aishie ndani ya nchi hii adhimu ulimwenguni.